Ushaipata mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye anataka kuishi maisha marefu, wachana na bangi. Mimi siwaambii msivute, lakini nawaambia mtu mwenye anataka kuishi maisha marefu, achana na bangi, kwa sababu bangi kila siku ukivuta inakuwa ni minus 14 days of your life.
Finya ni sawa? Umefinya?
Mm.
Ah.
Mimi nakwambia wewe.
Eh, si ugali ya Branto wewe. Kata ugali kubwa bwana. Ugali
Hivi.
Nandula chicha.
Fanya hivi, mwekee Branto ugali. Pekee ichi hapo. Tutakushiba tu. Huyu ndio jirani yake anaweza kuambia.
Oh, anajua.
Anajua Branto ni nani.
Sasa wengine wako wapi?
Nafananga na yeye.
Ai.
Ataenda kupiga ianguke tu kama ile ingine.
Mwingine
Huyu anakula tu nyama peke yake. Ah, ona huyu anakula nyama peke yake.
Ugali
na wengine werana ndio. Rusha hivi hapa.
Ona, oneni huyu, oneni huyu, oneni huyu.
Nani?
Anakula nyama peke yake. Huyu.
Hebu chukua kiasi.
Nani anakula nyama peke?
Anawekewa nyama ingine.
Niteremshe tu.
Alikuwa
Mzee chukua kiasi nirudishe kiasi.
Ona, anaenda kuweka anarudisha.
Nirudishe nyama yangu.
Wewe ulisikia kuongeza?
pia sisi tunainama pia.
Ndaka nata naone.
Ana hiyo blackboard.
Nao wanacheka tu.
Napiga blackboard.
Acha nifurahishe watoto.
Eh, baka anapiga blackboard.
Sasa wanashiba na watoto wanacheka, wanacheka na video.
Afanya.
Ujinga bwana.
Afanya. Mama huyo.
Wanashiba na wao wanacheka.
Mkuje tukule.
Eh.
Ndio hii chakula hapo. Anaonyesha hapa.
Ugali nini?
Ngoja uone akionyesha kwa kamera.
Ujifanye hiyo vituko yako yote, ukishamaliza kwenda kuingia kwa simu, mtoto akufinya play.
Umefinya red. Inasabua.
Eh?
Inasabua.
Hakuna.
Eh.
Ni red. Hii imekuwa box.
Imekuwa bo.
Inasabua.
Inakuanga hivyo.
Wewe umekazana
Hapo na
Ndio yule mwingine anakaa chini.